Kakubali.
Sisi hapa Yanga Afrika. Waliuliza wanataka kichwa gani? Tukasemaje? Sisi tuna vichwa viwili, hiki hapa na behind the scene, ila hatutaki kichwa chenye nywele. Leo tumepiga mtungo.
Piga
Leo tumepiga mtungo,
kichwani tu.
Nauli umepata
Ufike nyumbani.
Mtafanyaje? Inabidi niende
Bado mara hizi.
Au kama vipi?
Bado mara mbili.
Piga kichwani.
Hii ngao jamii, alafu kuna ligi
Bado tatu, bado mara tatu.
Yaani kwanza ndo ananikera kweli maneno yake.
Bado tatu. FA, CRDB.
Cha mwisho kuskani, mimi nataka kujua skani imefikia wapi?
Kaskani mgongo.
Kuskani vipi?
Mmeskaniwa wapi?
Tumeskani nyuma mbele sasa hivi.
Mmeskaniwa?
Tumeskani nyuma mbele.
Kaskani mgongo.
Jamani, jamani, basi jamani, natosha jamani. Natosha ndugu yangu, msimuumize sana ndugu yetu jamani. Natosha. Pole sana ndugu, pole sana, pole sana.
Yanga wako vizuri, tukubali tu kweli.
Eneo gani hasa?
Safu ya ushambuliaji wako vizuri sana.
Mnapaswa kufanya nini sasa ili kuhakikisha kwamba mechi zijazo mnakwenda kupoteza ule uteja?
Inshallah tuombe Mungu. Tutajua mbele, hatuwezi elewa sasa tunafanyaje.
Ndio.
Tuombe Mungu mbele.
Sehemu gani ambayo unaamini leo imewadondosha zaidi?
Hapana, wako vizuri, wachezaji wazuri, wapya wote wazuri, ni ubora.
Ila mmezidi ubora. Wachezaji ambao mmewasajili wapya umewaona, lakini
Inshallah wazuri, nimeona wapo vizuri na bado vitu vidogo, sababu ni mechi ya kwanza ya dabi. Ipo siku. Wako vizuri, wajitahidi sana. Ni mpira, yote yote ni mpira.
Bado Mnaendelea kuwa wateja wa Yanga.
Ndio hivyo, tutafanyaje?
Mnakwenda kwenye mechi ya kimataifa sasa, mtapoteza confidence kwa ambacho mmekivuna hii leo?
Hapana, sidhani kama inaweza kutokea, sababu wachezaji ni wakubwa. Alafu huu ni mchezo kama mchezo mwingine, sidhani kama anaweza kupoteza mechi inayokuja. Hapana, ni mchezo. Ni kawaida, afu hii ni dabi, afu ile inayofuata ni klabu bingwa, tujali. Asante.
Jitengea kipande chake peke yake, unakuja kulazimisha kucheza na striker mmoja, kipindi unaona wenzio wanahesabu mpaka muda dakika 70, Yanga wamefanya hesabu 4 na wote ni viungo waliowaingiza ni washambuliaji. Dakika 74 Yanga wana viungo 4, wote tumeona. Wewe kocha unakunja swala, nani anaingia kutusaidia? Si tumetaka watu, si umewekwa wewe ndio umebana hewe, unamtaka nani na nani? Hajachaguliwa mtu yoyote mchezaji kwamba huyu na huyu acheze, yeye ndo kawataka. Mbona hawachezeshi? Au watu tunaona amechoka, tukimwangalia Kibu amechoka, kwa nini usiwabadilishe?
Unafikiri shida hasa ni nini? Ni uongozi au ni nini kikosi?
Uongozi hauna ubaya, umemwachia timu kocha. Wewe si ndio umetaka, wanasema sisi tunatupa ubingwa, mchague unaotaka wewe. Sasa amewachagua, unalaumu uongozi wa nini sasa?
Kwa hiyo Fadlu hatoshi sasa ndani ya Simba.
Yaani hata tuamke kesho, hatuna kocha wa kumfunga Simba abadani.
Kumfunga Simba tena.
Kumfunga Yanga nachanganyikiwa, wananivuruga.
Pole.
Ndio uone kama anavurugwa.
Fadlu hata
Nchi hii kina nani?
Hata akiamka kesho Fadlu amfungi Yanga.
Safi mwanangu. Hapana, Yanga hatari.
Hana mbinu ya kumfunga Yanga.
Yanga tuzidi nje ya uwanja.
Sijui unanielewa?
Nje ya uwanja.
Mara ngapi? Mara tatu mfululizo mnafungwa nyie tu.
Mara ya sita, mara ya sita.
Ndio.
Viongozi jitathmini. Viongozi jitathmini. Mangungu hatukutaki.
Kwani Mangungu ndio amecheza?
Tuache. Tuache Mangungu.
Mangungu anahusika vipi na matokeo ya leo?
Chawa yule.
Vipi?
Chawa tumtaki.
Kivipi? Kivipi? Kwa ushahidi upi? Kwa ushahidi upi?
Mieusho yule.
Kwa ushahidi upi mlionao?
Sina ushahidi ila nasema hivi. Uongozi wangu sana nakubali Mheshimiwa Dewji umetoa hela. Yes, umetoa hela ila kuna siasa ndani yake. Na nje ya uwanja wanafanya nje ya uwanja, watuumiza nje ya uwanja.